Leo nataka nikwambie kwamba imani ni zaidi ya ndoto, ni zaidi ya mafunuo, ni zaidi ya unabii, ni zaidi ya kitu chochote. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unatembea na mafunuo, unatembea na unabii, unatembea na ndoto, unajichelewesha. Imani imejikita kwenye kusikiliza neno, nalo neno la Kristo. Neno la Kristo lipo kwenye Biblia. Maono yanaweza yakudanganye, ndoto inaweza ikuchanganye, unabii unaweza ukuchanganye, lakini neno haliwezi likakuchanganya. Maisha ya watu wengi hapa duniani tunajikuta hatupati kitu tunachokihitaji kwa sababu akili yetu yote imejikita kutaka kutabiriwa, na wakati utabiri wa kimungu ambao hauna kugoshiwa upo moja kwa moja kwenye maneno. Nataka nikuulize mtu wa Mungu unayenisikiliza, wewe unataka nini kwenye maisha yako? Umepungukiwa na nini kwenye maisha? Na unataka uzidishwe kwenye nini? Chochote unachokihitaji hapa duniani kipo kwenye maandiko. Lile neno unachokitakiwa kukijua ni kwamba neno hilo ni roho, tena linaongea. Kwa sababu Yesu mwenyewe akasema, maneno yangu ni roho tena ni uzima. Mimi ninachotaka nikwambie kwamba unapokuwa umechukua Biblia ukasoma neno, lile neno huwa linabadilika kutoka kwenye andiko linaingia kwenye roho. Kwa roho ile ile unayoitafuta kwenye unabii ndo hiyo hiyo roho ile ile tena ya uhakika ipo kwenye neno. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maandiko yamesema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Maandiko hayajasema ukikaa kwenye unabii wangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Maandiko hayajasema ukikaa kwenye mafunuo yangu au kwenye ndoto yangu au kwenye maono yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Maandiko yamesema ukikaa kwenye mafundisho, mafundisho ni ya neno. Neno linapatikana kwenye Biblia. Biblia ndio kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu kwa mkono wa mwanadamu, lakini chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Leo nataka uanze kubadilisha mindset. Umeteseka kwa muda mrefu, inawezekana umesubiri utabiriwe, lakini mpaka leo hujawahi kutabiriwa. Umesubiri kwa muda mrefu unenewe maneno ya baraka, lakini mpaka leo hujawahi kupata. Kuna maandiko mengi sana kwenye maandiko yanayotamka baraka. Kwa nini usiyachukue ukayasimamia? Maandiko yameweka wazi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi wao watakula matunda. Wewe ni mara ngapi umekula matunda ya ulimi wako? Ni mara ngapi utaacha kujihukumu? Watu wengi hapa duniani tumekuwa ni wachawi wa maisha yetu, kwa sababu tunasema sisi hatuwezi tukatoboa, maisha magumu, changamoto nyingi sana, sisi hatujabarikiwa. Ndugu yangu, wewe umebarikiwa kuliko kitu chochote. Wewe una nguvu. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunakoushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi utaanza kupandisha kiwango chako cha imani? Ili upandishe kiwango cha imani, ongeza speed ya kusoma maandiko matakatifu. Imani itapatikana kwenye neno, sio sehemu yoyote, sio stori yoyote, sio mafunuo yoyote. Leo nataka anza kutembea na uhakika, kwa sababu Roho Mtakatifu, Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo amejidhihirisha waziwazi. Ukishaisoma Biblia hautochanganyikiwa na mafundisho, hautochanganyikiwa na mafunuo ya mtu, hautochanganyikiwa na maelezo ambayo yanaweza yakuchanganye, yakutengenezea hofu hapa duniani. Una uwezo wa kusimama na kutoshambuliwa pale unapoanza kujenga ujasiri katika neno na ukatembea na uhakika. Yesu asingekuwa anajua neno, shetani alipotokea yule angeweza kusumbuka na kuhangaika. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, Eva alidanganywa kwa sababu alikuwa halijui neno. Eva alikuwa hasomi neno, ndio maana alidanganywa, kwa sababu shetani alimdanganya akamwambiaje, Eva, si ungependa kuwa kama Mungu? Sasa kwa sababu Eva hakujua kwamba Mungu mwenyewe kwenye mwanzo alikuwa ameshasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, yeye akahisi anatamani kuwa kama Mungu, na wakati yeye mwenyewe ni Mungu, yeye mwenyewe ana sura ya Mungu. Alidanganywa na shetani kwa sababu hajui, Hadhi aliyoibeba ya kimungu ndani yake. Na mimi leo nataka nikwambie, utadanganywa kila mahali kwenye congregation tofauti tofauti kwa sababu ya kutolijua neno. Uko tayari kusimamia mafunuo ambayo yanakufanya maskini au mafunuo ambayo yana uwezo wa kukufanya usifanikiwe kwa sababu hulijui neno. Lakini ukijua baraka zinachotwa wapi, hautohangaika na hii dunia. Utajikuta muda mwingine unajitoa kwenye vitu ambavyo havikutengenezei baraka. Leo nataka usichanganyikiwe kwa namna yoyote. Wewe ni mtu ambaye Yesu anakupenda kuliko kawaida. Roho Mtakatifu anakupenda kuliko kawaida, na Mungu wa mbinguni anakupenda kuliko kawaida. Sikutenganishi na imani, sikutenganishi na dini, sikutenganishi na unapohubiriwa, lakini tengeneza kusoma neno, hata kama ukienda kule, ili Mungu akuongoze zaidi na Roho wa Mungu akuongoze zaidi kuliko kuongozwa na mafunuo pasipo neno. Kuna hatari sana katika mafunuo pasipo neno. Leo ukigundua umuhimu wa neno, na kwa hakika hautoteseka hapa duniani. Maisha yako ijue kweli kupitia neno, nayo kweli ikuweke huru maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.